Asante sana mtazamaji wa runinga ya MBCI na shukrani kuendelea kutizama kipindi Jamii Yetu. Kwa mara nyingine tena tunakualika ambapo tunakuletea masuala mbalimbali yanayoibuka katika jamii. Tuko msimu wa siasa zinaendelea kuchacha na kupamba moto, na viongozi mbalimbali ama wanasiasa mbalimbali wamejitokeza kuwania nafasi tofauti kwenye uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu. Na siku ya leo ndani ya jamii yetu tunajumuika na Damaris ambaye yeye pia ni miongoni mwa wale waliotangaza azma yao ya kuwania kiti cha kisiasa mwaka huu tunapoenda kupiga kura mwezi wa 8. Wacha tuone kwamba Damaris ni kiti gani anachotaka kukiwania na mbona leo tukamwangazia ndani ya jamii yetu na si Mwanga Uongozini. Enaeli Luseno, karibu sana. Ulemavu si kulemaa. Damaris, uko mzima?
Yes. Kabisa.
Majina yako kamili?
Kwa majina yangu ni Damaris Njoki Karuri Ng'ang'a.
Aha, una majina mengi.
Yeah. Ng'ang'a ni mume wangu, kwa hivyo singemwacha hapo, na Karuri ni baba yangu.
Ehe. Aha. Kwa hiyo wote wako pamoja, baba mume, wote twende kazi.
Yes. Exactly.
Oh. Sasa moja kwa moja Damaris, ni kitu gani cha kisiasa ambacho unataka kuwania ama cha uongozi?
Okay, mimi nawania kiti cha MCA, that is the County Assembly Ward. Yes. Yeah.
MCA ward gani?
Ya Rhoda Ward. Hii ward inaitwa Rhoda Ward ama Mwariki.
Aha. Aha. Na tumekuja hapa kuangazia mbali kwamba umetangaza azma yako ya kuwania kiti cha kisiasa, tofauti yako iko wapi na wale wagombea wengine?
Sasa mimi naishi na ulemavu, that is, I'm a person with disability, na ninashukuru Mungu kwa sababu nimejitoa ili niwanie hicho kiti, nionyeshe watu ya kwamba hata sisi tunaweza. Mostly jamii huchukulia PWDs ni kama si watu, ni kama hawa exist, but we are there. Na tunawaambia ya kwamba tunaweza. Vile mtu mwingine anavyoweza kufanya, hata nasi tunaweza kufanya. In fact, nimesimama nikiwa independent.
Ah.
Siko kwa chama chochote, nawania nikiwa independent.
Ehe. Na umesema vizuri sana kwamba hata wale ambao mnaishi na ulemavu mnaweza kufanya, wasiwadharau kuona kwamba eti hamwezi kufanya.
Yes.
Na umetangaza azma kwa nia kiti cha MCA.
Yes.
Kabla ya kutangaza hii azma, kuna kitu ambacho uko unafanyia jamii hapo nyuma, ndio sasa tuseme kwamba tukuchague upate nguvu zaidi ya kutufanyia.
Okay, mimi nimekuwa kiongozi wa PWDs. Mimi huongoza vikundi vya PWDs na vile vile huwa naongoza vikundi vya wamama katika hii Rhoda Ward. Exactly.
Kwa hiyo umekuwa tuna uongozi tu kwa muda.
Yes.
Na ulipoambia watu nataka kuwania hichi kiti, jamii ikapokea namna gani hili swala, hasa ukizingatia kwamba ni mtu ambaye anaishi na ulemavu kama ulivyosema, na mtazamo wa jamii na wale wanaoishi na ulemavu?
Mara nyingi jamii huwa inaona watu wanaoishi na ulemavu ni kana kwamba si watu ama kana kwamba hawawezi. But kwangu mimi huwa very positive. Mimi najua naweza kila jambo, ni vile tu nitatembea na mikokojo, but any other thing ninaweza fanya. Naweza kuwa kiongozi, mimi ni mama, mimi ni mke, mimi ni kiongozi kanisani. Kwa hivyo mimi nachukulia mambo yote ni positive kwangu. Na niliposema ninawania hicho kiti, kuna wale walifurahia, especially wamama, wakaniambia ndio Damaris, go for it. Kuna wale waliona kwamba hii Damaris utaweza, na mimi huwa nawaambia ninaweza, kwa sababu mambo yote yanawezekana. Na PWDs in fact wamenisupport sana, wanafurahia kwa sababu wameona kiongozi wao amejitokeza kuwa represent. Yes.
Na kuna zile umesema kwamba jamii ilikuunga mkono, kuna wengine ambao hawakukuunga mkono kwa utaweza.
Yes.
Ni changamoto zipi ambazo unazipitia hususan kwa sababu lazima uuze sera zako? Hautasema tu na wania ukae hapa nyumbani usubiri watu wakupigie kura. Lazima utembee uuze sera zako. Unapitia changamoto gani kama mtu ambaye anaishi na ulemavu?
Okay, changamoto ni nyingi. Unaona sasa mostly lazima utembee, si ndio? Ukute watu kwa manyumba zao. Unaona mtu akikuona ni kana na kuhurumia, "Hey, Damaris utachoka sana." Nawaambia hapana, niko katika siasa na ni lazima niwakute kwa nyumba zenu. Because mostly mimi nafanya ile house to house ama door to door campaign. Juu hiyo ndio very effective. So ninatembea mwendo mrefu. Napata ya kwamba mtu akikuona ni kana na kwamba anakuhurumia. Na mimi huonyesha no, sijachoka, niko sawa. So tunaongea, namwambia vile ninataka na wananisikiliza. So hiyo challenge ya kutembea ndio kwanza the most yenye inani affect sana, kutembea juu lazima uingie ndani ndani.
Yes.
Na kweli umesema hii wadi ni kubwa. Kuna vile ambavyo unasema okay, leo nimetembea nyumba 10 nikafika pale, kesho acha nitembee kuanzia pale kufika pale pengine, na unakuwa peke yako ama kuna wale ambao mnasaidiana na wao?
Kuna wale ninasaidiana nao vile nimefanya Rhoda Ward iko na vijiji 7. So nimegawanya kila wiki naenda kijiji fulani. Like this week niko Kipangawe, Pondamali, Stima Line. So wale watu wanaoishi pale nina watu ambao wananisupport. So nikienda pale sitakuwa peke yangu, nitawachukua tutembee na wao. So next week niko kijiji kingine hivyo hivyo mpaka nimalize.
Ehe. Na umesema unajua pia hii mambo inahitaji pesa na vitu kama hizo.
Yes.
Unafanya namna gani Damaris? Una huo uwezo wa kufanya kampeni sababu niko na misuli ya kutosha, niko na pesa, ama ni wanakijiji wenyewe ama wanajamii wenyewe wanakusaidia kufanya hivyo?
Nataka kusema hivi madam, siasa si pesa. Sina huo uwezo wa kifedha, but nina uwezo wa kuongea na kuongozwa na Mungu. Unaona, ukishapata kibali kwa watu, unawaongelesha na unawafundisha, unawaambia ya kwamba tusiuze kura zetu. Unajua wale ambao wana misuli ya pesa wanawapa watu shilingi 200, shilingi 100, hata 50 bob. Lakini mimi nikifika pahala pale, Mungu amenipa hekima. Ninawafundisha kwanza. Ninawaambia siasa si pesa na usiuze kura yako. Nitakupa shilingi 200 kwa muda wa miaka 5. Kwa hivyo nitakapoingia mahala pale sitakufanyia kazi. So ni kama ninafundisha na ninaomba kura. Sina hiyo uwezo wa kifedha. In fact mimi kampeni zangu sipeani pesa yoyote. Ninatumia mdomo na ile hekima Mungu amenipa. Yes.
Na watu wanapokea namna gani? Unajua hii kitu ni watu wa Kenya, sisi ni wale wale.
Okay. Wacha niseme Wakenya tuko na hiyo mentality ya pesa, na mara nyingi wanasiasa wametumia pesa na wameharibu jamii. Ukienda mahali, hey, mheshimiwa amekuja, mhesh lunch nini nini, unaona? Mimi nimekuwa na mwelekeo tofauti. Nikifika mahali nawasalimia watu, nawaambia nimekuja kuwafundisha jinsi ya kuongoza viongozi. Unaona? Unaona? So ukishaanza hivyo wanaanza kukuuliza maswali, hey, mhesh kuna kachai? Nawaambia siku hizi hakuna kitu kama hicho. Hii siasa ni sisi tunaharibu na ndio inafanya tunachagua viongozi wabaya, kwa sababu ushauza kura yako. Shilingi 200 divide by 5 years. Kwa siku ni pesa ngapi? Na umeuza kura yako.
Hakuna hata kitu.
So tuache kuuza kura, nawaambia hivyo, tuache kuuza kura, unisikilize kile niko nacho, then unipe kura kwa upendo, si kwa sababu nimenunua kura yako. By the way, hiyo ndio ninatumia mimi, na watu wamenifurahia, wanasema hey, hatujasikia kiongozi kama wewe, na wananikubali hivyo.
Kuna wakati ushatembea ukutana na mtu akakwambia neno ambalo likakufanya ukahisi nimedunishwa sana?
So far, wacha tu niseme ukweli, sijasikia mtu amenena maneno maovu na sijasikia nimeudhika na mtu yeyote, kwa sababu unaona kuna hii exercise ilikuwa ya registration kwa IEBC. Tuliambiwa ya kwamba tutafute 500 signatures na photocopies za wenye watakusainia. Na hiyo exercise mimi niliona kwangu kama ni punishment, but nirudi nikaona ilikuwa ya kutusaidia, kwa sababu tulipokuwa tunatembea kwa manyumba utajua vota wako kabisa, kwa sababu mwenye anataka pesa atakataa kukusainia, na akikata unamwacha vizuri. Unaona, maneno maovu hutoka kwa sababu ya kujibishana. So mimi nimelearn, mtu akisema hatakupa usiinsist, unamwacha tu na unaendelea na safari yako. Tuseme so far so good, mimi sijasikia neno ambalo limeniudhi. By then nimekuwa nikifurahia, nimeinteract na hawa watu. Unaona, nilikuwa kiongozi, so nilikuwa nawajua na ninajua venye huwa wanaongea. So mahali naona kuna watu wataongea vibaya kama walevi, mimi huwa sifiki mahala pale juu sitaki maneno ya kuniudhi. So nime avoid, but najua kuna njia ya kuwaongelesha hata hawa. Yes.
Kuna mahali umesema kwamba wakati mwingine mtu anakuhurumia, anaona Damaris utachoka hiyo kutembea na nini. Kuna wale ambao pengine wamejitolea kusema ai Damaris, acha nikusaidie leo, nikurahisishie kazi, labda nikupatie kama ni pikipiki ama nini ya kutumia kufanya kampeni zako.
Okay. Watu wamekuwa very supportive. Like kuna watu wamejitolea magari zao na wakasema wakati unatembea mbali kuja uchukue gari langu. Kuna watu wa pikipiki, they are supporting me. Wameniambia Dama, kama Ni kutembea mbali, pikipiki zetu ziko tayari, tutakupeleka. But pahali ninaweza kutembea, mimi natembea.
Ehe.
So they are very supportive. Yes.
Tukirudi kidogo kwenye hali ambayo uko nayo Damaris, ulizaliwa hivi ama uliipata ukiwa baada ya kuzaliwa?
Mimi sikuzaliwa hivi. Mamangu huniambia niligonjeka nikiwa msichana ambaye anatembea vizuri, nikapatwa na homa kama mtoto wa kawaida. So nilipopelekwa hospitalini nikadungwa sindano. I think nilikuwa na pneumonia. So baada ya hiyo sindano mguu wa kulia ukaanza kuinama. So shida haikutoka kwa sababu nilizaliwa hivyo, ama I think ni ile sindano ya inaharibu ile ya polio, unaona, ndio iliharibu.
Ehe, mishipa.
Yeah. Otherwise sikuzaliwa hivyo.
Ni madhara ya sindano ndio ilifanya hivyo.
Exactly.
Ehe.
Na so mi nimegrow hivyo, nikijipata, nilipata nikitembea nikishikilia magoti. Nilipoanza kujifahamu, nilipata nikitembea nikishikilia magoti yote mbili, na nikaingia shule nikiwa natembea tu hivyo. Nikiwa darasa la tatu, mwalimu mmoja akaja kule shuleni kwetu, akanipata katika ile hali. Na yeye ndiye alitembelea wazazi wangu, akawaambia mambo ya APDK. Wakati huo tulikuwa upande wa Narok. Then akatuleta hapa Nakuru kwa APDK, nikawekwa zile calipers. Nilikuwa natembea na zile calipers na hizi clutches kwa muda mrefu. So with the time nikaenda nikiweza kutembea, nikiweza kutembea mpaka nikatoa zile calipers. Sasa naweza kutembea vizuri. Hizi ni za kunisupport tu. Otherwise nikiambiwa tu nitembee nitatembea, but nitachoka. By the way, naweza sema Mungu amenisaidia, I'm strong kwa sababu nilisaidika.
Aha.
Yes.
Haya basi, mtazamaji, niko hapa na Damaris Ng'ang'a ambaye yeye ametangaza azma ya kuwania kiti cha MCA Rhonda Ward mwaka huu ama kwenye kura hii ya Agosti 9, na kama ulivyomsikia anasema kwamba yeye kuwa mlemavu haimaanishi kwamba eti anafaa kuhurumiwa ama haizi fanya kitu. Akili yake iko timamu sana, anafanya shughuli zake kama kawaida, ni mguu tu ndo na kasoro kidogo, na anahakika kwamba atawakilisha wale wengine walemavu pale. Unajua kuna ile hali inasemekana kwamba wale wakishachaguliwa waende pale, wakishafika hawawakilishi walemavu inavyofaa. Si mmekuwa mkilia hivyo kwamba wale viongozi wakifika kule wanawasahau?
Oh, what happens, na that's why nimeingia katika huo mlengo wa kisiasa. Kwanza niseme jambo moja, sijaingia pale kwa sababu ya walemavu peke yao. Rhonda Ward ina watu wengi, ina wamama, ina wababa, ina vijana, so nitawakilisha the whole ward. Unaona, sio walemavu peke yao. Hiyo ikuwe clear.
We ni MCA.
Nitakuwa MCA.
Na mbona kutakuwa na ile kiti special ya walemavu?
Now, sasa that is the problem. Hakuna kiti speciali. Katiba inasema kuwe na special groups wapewe two seats. Special group haimaanishi lazima uwe PWD. Chama inaweza amua kuchukua mama ama kijana. Na mara nyingi hizo viti zimekuwa zikipewa watu wale marafiki wa wanasiasa. Unaona, unapata sisi PWD hatujawakilishwa pale katika county assembly. Like 2017 hatukupata representative kwa sababu unaona inasema special group na minority. So wakiamua kupea kijana anakuwa kwa hiyo special category. Ikipewa mama ni kwa hiyo special category. Kwa hivyo hatuwezi kuwalaumu. That's why tumesema sisi PWD tuingie kwa siasa ili tupate hicho kiti kwa njia halali, isikuwe ya kwamba huwa tunapewa bure.
Ehe. Jamii yako ama familia yako inakuunga vipi mkono kwenye hii azma yako ya kuania hichi kiti cha kisiasa?
Okay, niseme ya kwamba nimeoleka na mume wangu amekuwa very supportive, na nilipomwambia mara ya kwanza aliona kama si ukweli, akaona kama ni mchezo mchezo, lakini alipoona nimeanza sasa kuwa ile vibrant, akaona ni serious na amekuwa very supportive. In fact, yeye ndiye hunipa fedha za kutoa hizo flyers, posters, kila kitu. Yeye ndiye hunipa hizo fedha. Still brothers wangu bado wananisupport, brother in laws, sister in laws wote. In fact tuseme tu kila mtu amenisupport, majirani wote, kanisa wamenisupport wote, hawana shida.
Na unajua hii kitu si mchezo. Wakati ambapo kuingia pale, yani muda nao, unajua mama ana nafasi yake katika familia. Na unaweza kuta kwamba muda wako mwingi sana inabidi ujitoe kwa ajili ya wananchi. Utaweza vipi kuhudumia wananchi na bado jamii yako uweze kuiangalia vizuri?
Okay, kwa kila jambo lazima uwe na kiasi. Huwezi kusema utaachilia jamii yako kwa sababu ya kuhudumia wananchi. You just, kama mama unapanga tu wakati wako. Unajua wakati fulani nastahili kuwa mahali fulani kwa sababu fulani. So hata saizi wakati wa kampeni sijaachilia jamii yangu. Mimi hutoka asubuhi, ninapanga mambo yangu, ninajua yale masaa nitarudi, nitakuwa within my time. Sitakosea mtoto ati akose kula kwa sababu nienda kupiga kampeni. Ni kujipanga. Hapa ni kujipanga na kuambia Mungu akusaidie. Exactly.
Wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Wanawake wanasema nimpatie Damaris kura, yule mama. Ha, ataanza kung'ara, anza sijui nini, aya ataturingia, atatung'aria. Yaani unakuta adui wa mwanamke ni mwanamke. Na nafikiri kale kuna kwanga na kawivu fulani ndani tu. Wanawake wanakupokea vipi kwenye ile wada ambayo tunataka kuwawakilisha?
Wacha kwa In fact nataka kukanusha hiyo statement ati adui wa mwanamke ni hapana, nakataa.
Mwanamke mwenyewe ndo adui.
Mimi vile nimeona Rhoda Ward mambo ni tofauti.
Wanawake hapa ni wazuri.
Wakati huu wanasema tunataka kiongozi mwanamke. Tumechagua wanaume mara mbili na hatujaona maendeleo. So wanasema this time ni mama. Nami kwa slogan yangu nimeweka mama tosha. Na wananisupport vizuri kabisa.
Inaonekana uchaguzi wa mwaka huu wa kina mama.
Ni wa mama. Mama tosha.
Mama tosha.
Tosha, exactly.
Ni kama Suluhu alitupa barabara nzuri.
Kabisa.
Kwa hiyo wakina mama wamekumbatia vizuri.
Sana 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 sana. Na hata vile vile wanaume wanasema hawa wanaume wakipata hii kiti wanaenda kuoa bibi wapi? Wacha tupatie mama, tuone mama atafanya nini.
Ukiingia pale utafanyia vipi wananchi wako wa Rhonda?
Very good. Swali nzuri hilo. Na ninasema ya kwamba lazima uwe na maono. Mimi nina maono ya Rhoda Ward. Katika hii ward yetu ya Rhoda, jambo la kwanza hatuna hospitali. Na ninaona ya kwamba jambo hilo linawakera wananchi. Mostly watu huenda Langalanga, Rhoda Maternity na huku mbalimbali, but ward yetu haina hospitali. Na nimeambia wananchi ya kwamba jambo la kwanza tutatengeneza hospitali ili wamama wache kutembea mbali. Ukigonjeka usiku, kabla upate motorbike ya kupeleka mbali, hospitali iwe karibu na mwananchi. Hilo ndilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni elimu. Kuna hii jambo ya basari, na basari imekuwa shida kwa wananchi wa Rhoda kwa sababu kila mtu ana apply basari ati kwa sababu alipigia mtu fulani kura. Nami nataka kugeuza hiyo mambo. Nasema ya kwamba basari ni ya mtu ambaye anahitaji. Kwa hivyo nimesema ya kwamba mimi nitaifanya tofauti kabisa. Kuna vijiji 7. Nitakuwa na wanakamati katika kila kijiji, ili ya kwamba katika kijiji, for example hapa panaitwa Mbogwa and Mbogwa. Mbogwa and Mbogwa, kuwe na wale watu wata identify wale ambao wanahitaji. Sio kila mtu a apply. In fact inakuwa very expensive. Lazima uende shule uchukue sijui statement, uchukue nini. Then ukifika pale ile basari hupati. Kwa nini tusikue na kampangilio kazuri ya kwamba ninajua basari ya this time kijiji fulani hakikupata, kuna watu fulani ambao wanastahili kupata ile basari, ili kurahisishia mwananchi kazi na upate basari ambayo itakusaidia, si shilingi 2,000. Utapata 2,000 halafu next time huna la kufanya. Wacha ifanywe na mpangilio. Na vile vile nitakuwa na scholarship. Nitachukua kila kijiji mtoto mmoja ambaye atasoma kutoka form 1 mpaka form 4 bila kulipa school fees, ili iondoe umaskini. Kuna mzazi hawezi kulipa school fees, unaona, lazima asaidike. Na nimeamua ya kwamba that's the way mimi nitaifanya na njia hiyo, nitatumia vijiji, wanakamati wa vijiji. Sio kusema kwa sababu ulinipigia kura lazima nikupe basari. Hiyo haisaidii, na hiyo ndio imekuwa ikiendelea, nami naona kwamba hiyo si vizuri. Jambo lingine, kuna insecurity, na hii insecurity huletwa kwa sababu watu hawana kazi. So tuta create employment. Nina project ya vijana, nina project ya young mothers ambao wametoka shule, wamepata watoto lakini hawana ajira. So kukiwa na ajira, hii insecurity haitakuwa, kwa sababu kila mtu ana chakula. So niko na project ya vijana, Ya wasichana hawa wadogo, ya wamama na hata pia ya wazee, ambayo ita create employment na iondoe umaskini, kitu kama hicho.
Naona uko na mipangilio mizuri kabisa na mikakati mizuri kabisa. Nataka uwaambie, uongeleshe wananchi pale, hususan wale ambao wanaona kana kwamba yule mtu ambaye anaishi na ulemavu hatuwezi mpatia hii kiti, labda pengine hata tuwakilisha vizuri. Hebu mweleze vizuri aweze kuondokewa na hiyo dhana kwamba eti anaishi na ulemavu hawezi kuwakilisha vizuri.
Ningependa kusema hivi. Kusema nina ulemavu si kusema mawazo yangu yamelemaa, si kusema moyo wangu umelemaa. Ni hicho tu, ni ka challenge. By the way, ulemavu it's a challenge, na hata nawe una challenge yako. Pengine nakuona ukiwa hivi hutembei na wheelchair, hutembei na mikokojo, but una challenge yako katika maisha. So ni vile tu maybe mimi natembea na mkokojo, mwingine anatembea na wheelchair, mwingine unaona, but ikifika ni kuongoza, Mungu ametupa ule ufahamu. Unaona, nina ile potential ya kuwa kiongozi kwa sababu nimeongoza watu wengine na wamefurahia. Kwa hivyo najua hata hii nikipewa that opportunity ya kuwa MCA, in fact, na niko na resources, I believe kila mtu atafurahia, kwa sababu the only thing ni kulinda resources za wananchi, uwafanyie kazi vizuri, kwa sababu mawazo yangu hayajalemaa, yako sawa kabisa. Mikono yangu iko sawa kabisa. Kutembea kule county assembly nitatembea. Kwa hivyo zile hoja nitazileta pale zitakuwa za kusaidia mwananchi wa Mwariki. Exactly. Najua shida zao. Najua kuna wamama the widows wako mahala hapa. Nobody cares for them. Unaona? Kwa hivyo nataka kuwa sauti yao. Ulemavu tu si kusema ni physical. Kuna ulemavu hata wa umaskini ni ulemavu. So tuondoe hata huo umaskini ili kila mtu awe sawa katika maisha.
Wanadada, it's that time they need to be brought on board. Wanafaa pia waletwe badala ya wanaume kudominate all positions and all posts, that ya kwamba wao ndio wana rule, wao ndio kichwa cha familia. No. Wanadada, it's time they also come, their views to be heard, their abilities. Waletwe pia tuone what they can be able to deliver. For example, sasa huyu dada wa Tanzania, Samia Suluhu.
Rais.
Rais, ya samahani, rais wa Tanzania Samia Suluhu ni mwanamke na anaongoza nchi yake vizuri sana. So the same thing, just like we used to have the father as the head of the family and then mom comes second, it's time also we need to elevate the ladies. Watoke pia kule chini, wasifinyiliwe, maana wana akili, wana mawazo, wana fikira nzuri, wanaweza fanya kazi vizuri. Challenge tu ni support. Support ndio hawajapewa, lakini wakishapewa support basi nasimama vizuri. Manake quote nyingi zinasema hakuna mwanaume usimama vizuri bila support ya mwanamke. Na hiyo support hiyo hiyo pia mwanamke akiweza patiwa, hata yeye atasimama vizuri na ataweza kudeliver. So kutoka kwangu, maoni yangu ni kuwa wanawake wanaweza ongoza vizuri, tena vizuri sana. Ni ile tu hatujawakubali sisi, familia haija, I mean jamii haijawakubali. But ikiwa itawakubali na iwape support, watakuwa wanawake viongozi bora zaidi.
Naam, tunaendelea kupata maoni mbalimbali ya wananchi kuhusiana na uongozi hususan wa wakina mama. Kwa maana sasa hivi pia kina mama tumejitoa kimasomaso kuwania nafasi mbalimbali za uongozi mwaka huu, idadi hii ikiwa kubwa zaidi kuliko hapo nyuma. Wananchi nao je, mtazamo wao ni upi na maoni yao ni yepi?
Wamama wakiwa katika uongozi, it's very important kabisa, very important, kwa sababu wamama ndio wanabeba uchungu wa watoto na wanajua shida za watu kabisa kabisa kuliko sana sana wanaume. Na ningependelea wamama wanaposimama katika uongozi, tunajua tuko mahali pa usalama. Ni kwa sababu wamama wanajua watajua watoto hawawezi kulala na njaa kama wamama wako kwa uongozi. Watoto hawawezi kutembea na mavitambara vitambara. Mama uchungu wenye anausikia wakati analeta mtoto in the labor room, hiyo inampush kusimama na jamii. Mama ndio kiongozi wa jamii in a way. Sana sana tunaambiwa ni wanaume wanasimamia jamii, but in a way ni wanawake wanasimamia jamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke atajua mtoto amekula nini, atajua mtoto ameenda shule ama hajaenda shule, atajua nyumba iko aje.
Kwa sababu sometimes wababa watatuacha hata bila kujua tunakula nini, but mama atatia bidii. Kwa hivyo wanapokuwa uongozini, hata wale watoto wenye hawana school fees watakuwa wako secure, watapata bursaries waende shule, watapata wale wamama wa vikundi za wamama, tuseme vikundi za wamama sana sana, watapata msaada katika vikundi zao za fedha, vikundi zao za pesa, watapata msaada kiasi ya kuwa wanaweza kuanzisha biashara zao ndogo ndogo na wakafanya jamii ikasimama. Kwa hivyo uongozi wa wanawake ni bora. I support that one.
Ehe. Vipi wapinzani wako wanakupa upinzani mkali?
In fact, swali nzuri kabisa. Nataka kusema ya kwamba Rhoda Ward ina wapinzani wengi na mostly ni wanaume. I think mi ndio mama peke yangu, juu hawa wengine ni wasichana, kuna wasichana wawili. Na upinzani niseme tu huko, but ninawapea compare ile kali kabisa.
Kompe kali. Ehe. Aha.
Sio cheki na hao, nawaambia this time ni mama, but ni ile ya urafiki, si ile ya kutukanana, ni ile ya urafiki.
Ehe. Ehe.
Nawaambia hiki kiti achieni mama. Mama ana huruma. Unaona kwa symbol yangu nimeweka symbol ya listening heart, moyo ambao una sikio, kwa sababu mimi ni mama wa kusikiliza. Ukileta shida yako nitaisikiliza, niiweke kwa moyo, halafu nitende. Yes. Yeah.
Haya basi. Akina mama tumeamka. Damaris anasema kwamba hapa hata kama unaona natembea kidogo na fimbo haimaanishi kwamba akili yangu imelemaa, naweza fanya vizuri kabisa.
Exactly.
Ndivyo anavyosema Damaris. Mimi niongeze nini jamani? Hamna la ziada ndani ya jamii yetu, ulemavu si kulemaa. Hadi juma lijalo, kwa heri.